One thing I also must appreciate the current president. He is a sharp person.
Hello my people, welcome again to NowTrendingAfrican. Hivi leo tunaenda kuzungumzia habari ya Rais William Ruto na Gachagua wanavyopishana katika tukielekea uchaguzi. Aliyekuwa naibu wa rais Gachagua amedai kuwa uvamizi uliofanyika Jumapili kule Othaya SK Church kuwa ulikuwa umepangwa na Rais William Ruto na mbunge katika eneo hilo na wengine. Ameenda akasema kuwa ana video na evidence ambaye ataenda kuiachilia ambayo inaonyesha walivyopanga uvamizi huo ambao ulio cause majeraha na maumivu katika wengine walipoumia katika uvamizi. Amesema kuwa mkuu wa polisi alihusika katika kisa hicho na hako na evidence yote anaenda kuiekelea. Amesema kuwa walipomaliza kupanga, rais akatunga safari yake na kuenda London na mwingine akakuwa nje ya nchi, kuwa uvamizi ufanyike kabla ako nje ya nchi. Hebu tusikie aliyosema.
Buni sasa tuko hata na video evidence vile Ruto alipanga hiyo vita wakiwa na Murkomen na maaskari na mjumbe wa hapa yule mama. Hata tumepata askari ya unit inaitwa SOG iko pale Baragoi. Tunataka kushukuru maofficers hapo Baragoi kwa sababu wametujulisha kuna one officer who is an assassin, a sharp shooter ambaye alitumwa kutoka huko Baragoi, ndiye alikuwa amekuja kuua watu pale Othaya, ambaye anaitwa John Mwangi Wahome. So hii information yote tumepata kutoka hata marafiki zetu wa kigeni because of satellite images, and in the next few days after ile deadline ya 16th tutarelease hizo video tuoneshe vile William Ruto na Murkomen na hao maskari na yule women rep wenu kutoka hapa Kigumo walipanga hiyo vita.
Thank you my people for watching. Subscribe for more information like this. Hebu sikia Nuru Okanga alikuwa na yapi ya kusema katika hii mzozano.
Ai, Nuru Maloba Okanga, siko tayari kupigia Gachagua kura. Gachagua sasa ndio mubaya kuliko hata Uhuru Kenyatta, William Samoei Ruto.